Hali gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana anaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa Mobetto. Hamisa yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ameweza kuposti picha mbalimbali akiwa kwenye mapost tofauti tofauti. Hakika Hamisa ni mlimbwende, hakika Hamisa Mobetto ni mzuri kati ya wanawake. Ukiambiwa wanawake masta wazuri huwezi kumwacha Hamisa Mobetto kwenye kumi bora, lazima ashike namba za juu kabisa huku. Sasa Hamisa Mobetto baada ya kuposti moja ya posti hii alikuja akasema kwamba put some mashallah on it, akaweka emoji za makopa kopa. Sasa maoni yamekuwa ni mengi, watu wakimshauri huku huyu hapa mwingine akisema kwamba dada fanya maombi uolewe dada yangu. Wanamshauri Hamisa Mobetto afanye maombi ili aweze kupata mme aolewe. Muda unakwenda, muda sio rafiki, jua linazidi kuzama, inapaswa atafute mme, afanye maombi ili apatikane mme aweze kumuoa. Hayo ni baadhi ya maoni ya wadau mbalimbali na ushauri wa wadau mbalimbali wakimshauri Hamisa Mobetto ni kwamba kwa sasa umri wake ulipofika, inapaswa afanye maombi, amlilie sana Mungu wake, amlilie sana Mungu aweze kupata mwanaume ili aweze kuolewa. Hiyo ni baadhi tu, hiyo ni baada tu ya kuposti moja ya picha hiyo ambayo unaitazama hapo. Maoni ndio yamekuwa hivyo. Hebu acha tupitie maoni mbalimbali, watu wanasemaje. Lakini huyu hapa alikuja akaandika maoni yake. Hamisa Mobetto alimtagi huyu akamwekea emoji za makopa kopa, akataa, akamsifia tu kwamba ujumbe wako nimeupata. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Dubai imeitika binti yangu wewe. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema muda wa kukata vitambaa ukifika nishtue nije Dubai nikusaidie. Lakini huyu hapa akaja akasema, akaandika maoni yake akasema kwamba kama uko single usiangalie status zangu, tangazo hilo. Lakini huyu hapa akasema kwamba so beautiful, akaweka emoji za makopa kopa, I love you so much, akamalizia kwa kuweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba oya wewe, hizo ndizo, huyo ndo Tanzania wani. Huyu ndio Tanzania wani. Kalima Story akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa mashallah, mashallah Habiba Mobetto, wewe ni pisi ya kwenda, wewe ni mwanamke mzuri. Lakini huyu hapa akaweka emoji za makopa kopa akasema sawa dada yangu, tunakupenda sana. Lakini huyu hapa akasema ndo uolewe, sisi tunakupenda, tunataka utuletee shemeji jamani. Unaambiwa Hamisa Mobetto anakuambia watu wanakupenda kwa jinsi ulivyo, wanakubali wewe ni mzuri, lakini wanachohitaji kutoka kwako mashabiki zako ni kuolewa na kuwa na shemeji, wajue sasa huyu ndiye mme wa dada yetu. Lakini huyu hapa akasema mashallah dia mama wawili. Lakini mashallah dia mama wawili, yani watoto wake wawili, yule wa Majizo na Diamond Platnumz. Lakini mashallah bi Mobetto, lakini mashallah, nacheka tu mimi na komenti hizi. Mita bei gani? Lakini huyu hapa akaja akaandika akasema kwamba muombe Mwenyezi Mungu sana akujalie kwenye wakati huu kabla 2023 haijaisha uwe umepata mme na uolewe. Unaambiwa Hamisa Mobetto inabidi amlilie Mungu sana. Hamisa Mobetto inabidi amlilie Mwenyezi Mungu kabla ya 2023 haijaisha awe amepata mme na amuoe. Lakini huyu hapa akasema hata mimi nakutamani jamani. Oh, mme sasa huyu unatamani, unamtamani mfanyeje wewe? Lakini huyu hapa akasema kwamba mimi ni mzuri kama unabisha, pita kwenye komenti yangu ujionee mwenyewe. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake Akasema, akaandika akasema kwamba kutunza madeni yangu na kuwapa watoto wangu msaada bora wa kifedha ndo nimekuwa nikiongea kwa muda mrefu. Asante kwa kunisaidia kufikisha kumbe tangazo. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba Hamisa, mimi naungana na hawa wanaosema huu ni muda sahihi wa kuolewa. Hamisa Mobetto, mimi naungana na hawa wanaosema kwamba ni muda sahihi wa kuolewa, ni muda sahihi wa kupata mume ili uweze kuolewa. Lakini huyu hapa akasema kwamba mashallah habibi in Dubai, akiweka emoji za makopa kopa zeloyo Atlanta Dubai. Lakini huyu hapa akasema kwamba wacha wewe, watasema sana hadi ndio maana mambo ni yapendayo ndo haya, tamu yangu hii mashallah. Unaambiwa watasema sana. Aise, Mungu huyo hakika alikupendelea, always smart babe girl. Lakini huyu akaja akasema mashallah habibi in Dubai, Dubai imekukubali Misa wangu. Lakini akaja akasema kwamba hapa Diamond lazima ajifikirie mara mbili mbili. Diamond Platnumz unaambiwa lazima ajifikirie mara mbili mbili. Lakini huyu hapa akasema kwamba Hamisa mdogo wangu, ulindwe na Mungu tu huko, upate mme bora tena wa Kiarabu ili uje tunyoshe huko mjini. Upate mme bora tena wa Kiarabu ili wakija kusimamia bandari uje tunyoshe huko mjini. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.